Hujambo mwanafunzi, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri kiafya na kwamba unazidi kusoma ulipo pale nyumbani. Katika kipindi kilichotangulia nilishughulikia kipengele cha sauti. Tukapata kwamba kuna aina mbili za sauti katika lugha ya Kiswahili. Aina ya kwanza ilikuwa ni irabu au vokali na aina ya pili ikawa ni zile konsonanti. Tulipiga kambi kwenye aina ya sauti ambayo ni irabu, tukaeleza maana ya irabu kwa mujibu wa namna ambavyo irabu hutamkwa au namna ambavyo hewa huathiriwa. Kisha tukaenda moja kwa moja katika kushughulikia vile vigezo vitatu muhimu ambavyo vinasaidia kuzipa zile irabu sifa mbalimbali. Kigezo cha kwanza tulitambua kwamba ni ule mwinuko wa ulimi. Kigezo cha pili ikawa ni sehemu ya ulimi. Alafu kigezo cha tatu ikawa ni umbo au ule mfanyiko wa midomo au ule mkao wa midomo. Tuliendelea kwa kutoa ile mifano mbalimbali ya zile sauti pamoja na kuzitolea sifa mbalimbali kwa mujibu wa vile vigezo vitatu ambavyo tulikuwa tumevishughulikia. Katika kipindi cha leo ningependa kuangazia kipengele kingine ambacho ni muhimu sana katika utamkaji, na kipengele hiki bila shaka ni ala za kutamkia. Ifikapo mwisho wa somo hili, pengine wewe kama mwanafunzi unafaa kuwa katika nafasi nzuri sana ya kueleza maana ya ala za kutamkia, kutambua aina mbili za ala za kutamkia, na pengine kuweza kutambua hizi ala zinapatikana katika sehemu gani ya kinywa cha binadamu. Nitaanza pengine kwa kutoa utangulizi mfupi tu kuhusu pengine kipengele hiki ninachokishughulikia. Hatua ya kwanza ya kuzungumza lugha au kuongea kwa binadamu ni ule uwezo wa kuweza kutamka sauti mbalimbali zinazopatikana katika lugha hiyo husika. Utamkaji huu bila shaka huhusisha hewa inayotoka mapafuni na kuelekea hadi kooni. Mapafu husukuma hewa na kuelekeza kooni, ambapo hukutana na kiungo muhimu na ambacho hutetema na kutoa sauti. Kiungo muhimu ambacho bila shaka hutoa sauti au kusaidia binadamu kutamka sauti, kiungo hiki kinaitwa nyuzi za sauti. Mkondo hewa huweza kutia hewa kwenye nyuzi za sauti, na hewa hii inaweza ikapitia kwenye mkondo au kwenye chemba cha pua au chemba cha kinywani kulingana na sauti ambayo unataka kutamka. Nitaenda moja kwa moja kwa kueleza maana ya ala za kutamkia. Ala za kutamkia pia huitwa ala sauti. Na hizi ala tutasema kwamba ni viungo ambavyo vinatumika au vinamsaidia binadamu katika kutamka sauti mbalimbali. Kisha tutaenda moja kwa moja katika kuangalia aina ya ala za kutamkia. Katika somo hili tutaangazia ala mbili tu, ambazo ala ya kwanza itakuwa ni ala tuli na ala ya pili itakuwa ni ala sogezi. Sasa kwa kifupi tunasema kwamba kuna ala tuli na kuna ala sogezi kama aina mbili za ala za kutamkia. Tutaanza kwa kushughulikia pengine ala tuli. Ala tuli, neno tuli inatokana na kitenzi tulia. Unaposema kwamba kitu fulani kimetulia, ni sawa na kusema kwamba kitu hiki kiko sehemu moja, hakisongi, hakibanduki. Na tunapoangalia kwa mujibu wa ala hizi tutasema kwamba ala tuli ni zile ala ambazo zimetulia tu, huwa hazisongisongi tunapotamka sauti mbalimbali za lugha. Na mfano wa ala hizi ambazo ni ala tuli, mfano wa kwanza tunaweza tukasema kwamba kuna zile ala ambazo zinapatikana kama vile ufizi. Ufizi bila shaka ni ala ambayo inapatikana kwenye paa la kinywa, nyuma tu ya meno ya juu. Nyuma tu ya meno ya juu, unapotumia ulimi wako unaweza ukatambua sehemu hiyo, nyuma tu ya meno ya juu. Hiyo sehemu inaitwa gum katika lugha ya Kiingereza. Hiyo ndiyo sehemu ambayo tunasema ni ufizi au tunaita ufizi. Ufizi ni mfano mmoja wa ala tuli. Alafu kuna meno. Meno.
Meno bila shaka pia hayasongisongi tunapozungumza au tunapotamka sauti mbalimbali za lugha. Kwa mfano, tunapokuwa na kauli kama hii, mtoto yule alitembea na kwenda nyumbani mvua ilipopusa. Sasa unaona kwamba meno yametulia tu pale, meno hayasongisongi. Alafu mfano wa tatu tunaweza tukasema kuna ile kaakaa gumu. Kaakaa gumu ni sehemu ambayo iko nyuma tu ya ufizi. Unapotoa tu ulimi kwenye ufizi pale ambapo nimekuambia nyuma ya meno, urudi nyuma kidogo, unapata sehemu ambayo inaitwa kaakaa gumu. Alafu baada ya kaakaa gumu ukirudi nyuma kidogo inaitwa kaakaa laini. Kaakaa laini pia ni mfano wa nne wa ala ambazo ni tuli. Alafu ukiangalia pia chemba cha pua pia kimetulia tu, huwa hakisongisongi, pia unakuwa ni mfano mwingine wa ala tuli. Aya, tutaenda moja kwa moja tena katika aina ya pili ya ala za kutamkia, na aina hii bila shaka ni ala sogezi. Ala sogezi, sogezi inatokana na kitenzi songa songa au songa. Kusonga ni kwamba unatoka sehemu fulani unaenda nyingine, au unakosa kutulia mahali pamoja, unakuwa katika ile hali ya kusonga songa bila shaka. Kuna ala hizi kama vile midomo. Midomo unapotamka bila shaka sauti mbalimbali, utagundua kwamba midomo itasonga songa. Kwa mfano unapotamka sauti pa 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 pa, ba ba ba, ma ma ma, unaona sauti hizo zinapotamkwa midomo inasonga songa. Sasa midomo ni mfano mzuri wa ala ambazo tunaziita ala sogezi. Alafu pia kuna ulimi. Ulimi pia huwa hautulii. Ulimi pia husonga songa tunapotamka sauti mbalimbali, aidha kwa kugotagota kwenye ufizi au kukaribia meno ya juu unapotamka bila shaka sauti mbalimbali. Mfano wa tatu wa ala hizi ambazo tunaziita ala sogezi ni kile kidakatonge. Kile kidakatonge ambacho bila shaka kinapatikana kule nyuma ya kaakaa laini. Alafu mwisho kuna zile nyuzi za sauti ambazo ni mfano pia wa ala sogezi. Sasa kwa pengine kwa kujikumbusha tu kabla pengine sijaendelea, nimesema kwamba kuna ala tuli na kuna ala sogezi. Na mfano wa ala tuli tumesema kwamba ni sawa na meno, ni sawa na ufizi, ni sawa na kaakaa gumu, ni sawa na kaakaa laini. Kisema kwamba sehemu hizo zitakuwa ni ala tuli. Alafu tukija kwenye ala sogezi tumesema kwamba mifano ni kama vile midomo, ni kama vile ulimi, ni kama vile kile kidakatonge, alafu kuna zile nyuzi za sauti. Nilitaja dhana ya mkondo hewa katika ule utangulizi wangu, na ni dhana ambayo pia inaweza ikatahiniwa kwenye mtihani. Unaweza ukaulizwa ueleze maana ya mkondo hewa. Mkondo hewa ni sawa na njia ambayo hewa husafiria inapotoka mapafuni hadi pale ambapo inakuja kuathiriwa kinywani. Natumai hilo liko wazi kwamba ni ile njia ambayo hewa husafiria inapotoka mapafuni hadi pale ambapo inakuja kuathiriwa kinywani na kusababisha sauti. Huo ndio mkondo hewa. Pengine ninapotamatisha kipindi hiki, ningependa turejelee yale ambayo tumejifunza leo. Tumeangalia ala za kutamkia, tukasema kwamba ala za kutamkia ni vile viungo muhimu ambavyo vinapatikana katika kinywa cha binadamu na ambavyo vinamsaidia katika utamkaji. Tumepata aina mbili ya ala za kutamkia, tukasema kwamba kuna ala tuli na kuna ala sogezi. Tukasema ala tuli ni zile ala ambazo huwa zimetulia tu, hazisongisongi wakati tunapotamka sauti mbalimbali. Alafu ala sogezi ni zile ambazo husonga songa au kutoka sehemu moja hadi nyingine wakati ambapo tunatamka sauti mbalimbali za lugha. Alafu tukatoa mifano ya ala tuli, tukasema kwamba mfano wa kwanza ni meno, kuna ufizi, kuna kaakaa laini, kuna kaakaa gumu na kuna pia ule ambao tumeita chemba, kile ambacho tumekiita chemba cha pua. Alafu zile ala sogezi tumesema kuna midomo, kuna ulimi, kuna kidakatonge na kuna zile nyuzi za sauti. Nataka uzidi kujikumbusha kuhusu dhana hizi. Alafu kisha zoezi la leo, ningependa wewe kama mwanafunzi Utafute ile michoro na inapatikana katika kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe kidato cha kwanza pamoja na Chemichemi kidato cha kwanza. Uchore ile michoro ambayo itaonyesha ala za kutamkia au itaonyesha kinywa cha binadamu pamoja na pale ambapo ala mbalimbali za kutamkia zinapatikana kwa mujibu wa kinywa cha binadamu. Alafu ningependa kukuomba kwamba ili mambo haya pengine usiyasahau katika siku za baadaye, zidi kujipiga msasa kwa kutafuta maswali mbalimbali kutoka kwenye vitabu mbalimbali, kwenye karatasi mbalimbali za mitihani ambazo ziliwahi fanywa, na natumai utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuelewa ala hizi. Kumbuka kwamba tutakapoenda kuangalia kipengele au ile aina nyingine ya sauti ambazo ni za konsonanti, tutahitaji sana ala hizi za kutamkia. Sasa tafadhali kumbuka yale ambayo tumejifunza leo, na uwe utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuelewa hiyo mada ya pili ambayo tutashughulikia na ni ya konsonanti bila shaka. Kufikia sasa, ningependa kutamatisha kipindi changu nikikutakia kila laheri kama mwanafunzi na nikizidi kukusihi kwamba uzidi kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vitakufaa wewe kibinafsi, na pengine katika siku za baadaye utakaporejea shuleni utaona kwamba hali yako ya kiakademia haswa katika somo la Kiswahili itakuwa imeimarika pakubwa. Uwe na siku njema. Asante.